Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Natumaini uko good na unaendelea vizuri. Mimi nikwambie tu kwamba moja kati ya mtoto ambaye kwa sasa hivi kiukweli anatingisha ma celebrity wengi ni mtoto Tiffa. Tunamzungumzia Princess Dangote, mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine anafurahisha watu wengi, na kwa upande mwingine pia anawaumiza watu, anawatia watu matumbo joto, kwa sababu vitu ambavyo Princess Tiffa kwa sasa hivi anavifanya, mwenendo wa mtoto yule kiukweli, kila mmoja anakuwa na utofauti wa muonekano, yani kila mmoja anastaajabu kwa namna yake. Unajua, unaweza kuwa umejaliwa mtoto umejaliwa mtoto na Mwenyezi Mungu, naamini una mtoto wako freshi, lakini akawa na utofauti sana, na usione effort yoyote ile kwa mtoto wako kwamba basi mwanangu labda kwa miaka 10 atakuwa mtoto wa aina fulani, ama kwa miaka 15 ijayo mtoto wangu atakuwa ni mtoto wa aina fulani. Unajua yani mwanao anakuwa ni mgumu kukuonyesha wewe ni kitu gani ambacho anakuwa anavutiwa nacho, ama kwa baadaye atakuwa anapendelea kitu gani. Lakini ukijali wa wewe nafasi ya kupata kuona kilichomo ndani ya mtoto wako kwa mapema zaidi, inakuwa ina sound poa. Nikueleze tu ya kwamba tunafahamu from the beginning, kuanzia ilivyofika tarehe ya mwezi wa 8 mwanzoni kabisa tulivyokuwa tunaanza mwezi wa 8. Unajua sasa hivi tuko December, tunaelekea kuaga 2019, na naamini kabisa kila mmoja ametimiza yale ambayo alikuwa anatimiza, na kama hujatimiza kwa namna moja ama nyingine, sikiliza hii story alafu utapata kitu na utaelewa ni kwa nini malengo yanatimia. Sometimes malengo yanatimia kwa sababu watu huwa wanazingatia sana kufanya vile ambavyo vinatakiwa kufanyika kwa mbeleni. Unajua ni tofauti sana ukiwa unawaza vile vya nyuma, unatakiwa uvipotezee. Hata kama ilikuwa two was, unatakiwa upotezee kwa namna moja ama nyingine, alafu ufanye kingine kizuri. Mimi nikueleze tu kwamba mtoto Tiffa amekuwa akitingisha sana IG kwa sasa hivi, mpaka watu imagine mtu anasema kabisa kwamba unajua Tiffa ana damshi kinoma noma kuliko hata mtu fulani. Unajua wana udaku wamejaa katika social media, watu wanazungumza sana, alafu mafans wa Tiffa, mafans wa Zari, mafans wa Diamondplatnum wote wanakutana sehemu moja kwa Tiffa, kwa sababu hakuna fans wa Diamond ambaye atasema amchukie Tiffa, maana yule ni mtoto ambaye Diamondplatnum mwenyewe anampenda sana mwanae wa kike. Alafu pia vile vile mafans wa Zari vile vile hawawezi kusema kwamba watamchukia mtoto Tiffa, kwa sababu ni mtoto ambaye anapendwa kinomanoma na mama yake, alafu ndiye mtoto wa pekee wa kike kwa Zari, na pia tusisahau ni mtoto wa pekee pia wa kike kwa Diamondplatnum. Unajua ina sound good, ina sound mzuka. Sidhani kama Tiffa atakuja kuangukia bahati mbaya ya kuchukiwa na mzazi wake hata mmoja, haiwezi kutokea. Diamondplatnum ana ukaribu mkubwa sana wa Tiffa kutofautisha watoto wengine ambao Diamondplatnum anao. Ni kweli maybe anawapenda wote kwa namna moja nyingine, lakini kuna utofauti mkubwa kati ya mapenzi yaliyopo kwa Chibu pamoja na Tiffa. Mimi nikueleze tu ya kwamba tunakamata hiyo story tunatupa kule. Mimi nakusogezea story konki story kuhusiana na muonekano wa Tiffa sasa hivi. Umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Sana sana tunazungumzia IG, Instagram. Tiffa ameweza kuposti kwenye akaunti yake jinsi ambavyo ametupia, amependeza. Mtoto ameweza kutupia bonge ya wigi kiukweli. Unajua kuna baadhi ya macelebrity wa Bongo wanadai ya kwamba kichwani amespend more than 700,000 shillings of TZ Tanzania, lakini mimi nikwambie tu ya kwamba na adamshi kihivyo, apendezi kihivyo, lakini Tiffa ameweza kutupia tu kawaida wigi lake OG pale fresh nini, na ni mtoto mdogo sana yani mtoto mdogo ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kiukweli amedamshi, amependeza na hajajiremba sana, na hii ikionyesha kabisa kwamba kuachilia mbali Tiffa kuendelea kusifika kuwa ni mmoja kati ya mtoto ambaye anaongoza na ameweka historia sana kuwa na followers wengi sana katika akaunti yake ya Instagram kwa dunia nzima kuliko watoto wengine wote ambao wapo. Hapa tunamzungumzia Blue Ivy pamoja na Asad Khalid. Asad Khalid ni mtoto wa DJ Khaled ambaye pia ni mtoto ambaye alikuwa anaongoza kuwa na followers wengi sana kabla ya Tiffa, lakini kwa jinsi ambavyo Tiffa sasa hivi anasifika, anafuatiliwa kinomanoma, akamshinda mtoto Asad Khalid na yeye ndiye akashikilia kuwa the first number ya kuwa the best kid ambaye ana followers wengi sana Katika IG kwa dunia nzima, alafu ndio anafuata sasa mtoto wa DJ Khaled, tunamzungumzia Asad Khalid. Mimi nikwambie tu kwamba kuna watoto wengi sana ambao wanazidi kuwa na followers wengi sana katika akaunti ya Instagram, lakini anayeongoza kinomanoma na kushika trend ni Prince Tiffa. Ameanza umaarufu mtoto huyo akiwa mdogo sana. Unaambiwa hivi, nyota ya mwenzio bwana usilalie mlango wazi, unajua maana unaweza ukaamini kwamba majambazi hawaingia, alafu at the end of the day wakaja kuingia. Kwa hiyo kwa mtoto Tiffa imekuwa so different, imekuwa inakuwa inashangaza watu ni jinsi gani mtoto huyu ana damu ya kupendwa kama ya baba yake. Unajua Diamondplatnum si kwamba anafanya vitu vikubwa sana kulingana na jinsi ambavyo watu wanamshabikia, no, ni kwa sababu tu ana damu amazing, watu wanampenda. Si damu ya mbu kila aendako anafukuzwa, no, ana damu fulani hivi nzuri sana ambayo kila mtu anavutiwa, yani akimuona tu hajamfanyia lolote, hajampa chochote, lakini bado watu wanampenda sana na kuendelea kuvutiwa naye, kuwa karibu naye, kwa sababu ana inspire watu kwa namna moja ama nyingine na anawavutia watu. Ndivyo ilivyo pia kwa mtoto wake Princess Tiffa ambaye sasa hivi watu wanavutiwa sana kuwa naye karibu, watu wanavutiwa kumuona. Muonekano wa Tiffa umekuwa ukishangaza watu. Kiukweli Tiffa amedamshi. Unajua kuna mambo mengine ndiyo tunayazungumza zungumza tu kwa shingo upande, lakini tukienda direct to the point reality, tukizungumzia Tiffa ni moja kati ya mtoto ambaye anapongezwa sana. Si kuwa tu na followers wengi katika akaunti yake ya Instagram, hapana. Pia ni mtoto ambaye alipokea sifa kedekede kuwa ni moja kati ya mtoto ambaye kwa umodo ni anaongoza, yani ni mtoto wa kike ambaye anajitahidi, anaongoza, anajua kupigilia pamba. Hata kama zote hizo ni hisani za mama, lakini bado anazidi kudamshi. Unaweza ukawa na mtoto lakini hakupi motisha ya kumfanya apendeze. Kila mmoja anakuwa na willing na anaitegemea, ana matarajio inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia basi aweze kupata katoto ambako katakuwa kanaonyesha kitu ama kanampa mzazi wake moyo kama ilivyo kwa Tiffa. Ndivyo ambavyo mtoto huyo bwana kwa sasa hivi anadamshi. Zari hafanyi kazi ya kizembe bwana. Pongezi zinaendelea kuanguka kwa mdada Zari. Jinsi ambavyo anazidi kumlea Tiffa, jinsi ambavyo anamweka Tiffa anakaa mkawa, anazidi kudamshi, kiukweli anapendeza, anavutia. Ingawa kuna mashushushu ambao wanazidi kuzungumza kwenye akaunti za kijamii. Tunazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, wanazungumza na kusema hamna Zari anavyofanya sio vizuri, anamfundisha mtoto urembo akiwa mdogo. No, hicho ni kitu ambacho kwa watoto ambao wamezoea vitu kama hivyo kwao ni vitu vya kawaida sana, na mtoto hawezi kuwa na tabia fulani hivi ya kitofauti kama si wewe unamfundisha, unajua. Kwa hiyo Tiffa yeye anafuata kile ambacho yeye anakikubali, anakipenda. Kwa hiyo mtoto kwa sababu ameanza kuonyesha umodo na umaarufu, anaweza pia kawa anamuingizia mama yake hela ya kutosha, kwa sababu atatumika kama modeling wa watoto na akaendelea kupata pesa zaidi na akawa star mkubwa sana kuanzia sasa hivi akiwa na umri mdogo sana, na akazidi kuhit kinomanoma akifanya vizuri. Tukifanya throwback time TBT, Lulu tunamzungumzia Elizabeth Michael, ni moja kati ya mwanadada ambaye sasa hivi ana trend kulingana na umaarufu wake aliojitafutia akiwa mdogo sana, alivyokuwa anafanya bongo movie, watu wakawa wanasema ni mdogo, anaharibikiwa na nini kama nini, lakini of course haikuwa hivyo. At the end of the day ameishia vizuri sana Lulu, na ameonekana kufanya vizuri kinomanoma kwa sababu amezidi kutisha na akazidi kutrend, ukiachilia mbali jinsi ambavyo sasa hivi anazidi kusifiwa, ametulia, amekuwa mdada fulani hivi amazing. Na hivyo basi Tiffa naye anaweza pia akaja kuwa mdada mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa tumeshaanza kuona nyota inang'aa mapema mapema kubichi sasa hivi kabisa, nyota inang'aa, inaonekana jinsi watoto, jinsi ambavyo Tiffa anazidi kudamshi, anavyotumia muda wake mwingi kupractice na kufanya kile ambacho anakipenda. Out of that tukumbuke kwamba Tiffa bado anasoma, bado mamake anampambania, anapenda awe mtoto wa kike ambaye ni msafi, anajua upishi kwa sababu anamfundisha, anajua kufanya vitu vingi zaidi, na urembo pia mwachii mwanae akauacha. Alafu pia vile vile anakisha kabisa kwamba mwanae at the end of the day atakuja kuwa modo mmoja mkubwa sana maarufu na mtoto ambaye ni nyota wa kwanza akiwa na umri mdogo kabisa, maana ndiko tunaelekea sasa hivi. Anazidi kutisha Tiffa, watu wanazidi kuumia, matumbo yanawajaa moto.
Maana Tiffa anapendeza kuliko wao. Mi sijui jamani, wale ambao mnatumia 700,000 kwenye nywele zenu, vipi kuhusiana na Tiffa sasa hivi anatumia shilingi ngapi? Unahisi naye anatumia 700,000? Mi sidhani kama anatumia hiyo 700,000 ambayo wengine ma celebrity wanatumia mamilioni mashingapi kichwani tu, lakini bado hawatrendi, bado wanazidi kuchuja. Lakini yeye Tiffa ametupia tu kidogo, yani kidogo, alafu bado ni mwanafunzi, alafu bado ni katoto, bado ni mdogo, lakini bado anatisha, anatingisha IG. Sasa hivi ukiingia katika Instagram, kiukweli familia nzima ya Diamondplatnum ndio inatawala. Anatawala Nillan, anatawala Zari, anatawala Diamond, anatawala Nasibu, pia vile vile anatawala mtoto Tiffa. Mambo sasa hivi ni moto, mambo ni fire. Mimi sijui jamani, huku tunakuelekea itakuwaje. Mambo yanazidi kuwa moto mpaka watu wana appreciate vile ambavyo mtoto Tiffa anavyomfanya baba yake, pia watu wazidi kumpongeza, na Zari pia vile vile anapata pongezi nyingi sana. Kwa namna moja ama nyingine, hii ndio moja kati ya story ambayo nimeona nikusogezee kuhusiana na muonekano wa Tiffa. Hivi wewe unataka kuzungumza nini kulingana na jinsi ambavyo Tiffa sasa hivi ana muonekano wa kitofauti? Amedamshi, eh? Amekuwa mdada kabla hata hajawa mdada. Unajua bado ni katoto, lakini bado anaonekana kama mdada. Yaani amedamshi kuliko wadada waliopo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na celebrity ambao wapo katika IG. Amewafunika kinoma noma. Jamani, Tiffa kapendeza, si uongo eh? Hatuzungumzi vitu ambavyo ni vya kinafiki, no. Tunazungumza reality na kitu ambacho kinaonekana. Dondosha comment yako, zungumzie kuhusiana na hii story nilokusogezea inayomhusu mtoto Tiffa kuwa na muonekano mpya kabisa, muonekano wake wa kupendeza sasa hivi akianza kutupia akiendelea kudamshi na kuendeleza umodo wake. Si kuwa tuna followers wengi na kusifika kuwa ni moja kati ya mtoto ambaye ana make fans wengi sana katika mitandao ya kijamii, hapana. Pia amekuja kivingine akionyesha kabisa ya kwamba anaelekea kwenye hatua yake anayoipenda sana ya kuhakikisha kwamba anakuwa ni moja kati ya mtoto nyota maarufu sana kama babake, na pia vile vile atakuwa modeling moja safi sana kwa baadaye, akianza sasa hivi mapema mapema kabichi. Jamani, mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuri. Alafu pia comment yako ni ya muhimu sana sana sana. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Shout out sana kwako wewe ambaye hauchoki kutouch na Bongo since day one up to now. East to West, always with the best show.